Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba wakazi wa Rafah na kaskazini mwa Gaza wanaendelea kuhamishwa. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba janga kubwa la kibinadamu linakaribia katika ukanda wa Gaza. Tangu asubuhi ya jana, Israeli imekuwa ikiagiza Wapalestina wengine kuondoka katika mji wa Rafah, lakini pia kaskazini mwa eneo hilo, huku jeshi likijiandaa kuendelea na mashambulizi yake. Wanasema takribani watu 300,000 wa Gaza sasa wamepata hifadhi katika eneo la Mawasi kulingana na jeshi la Israeli, utaratibu ambao unalenga kuondoa wakazi katika ukanda wa Gaza kutoka katika maeneo ya mapigano siku zijazo kwa mujibu wa sheria za kimataifa kulingana na jeshi. Anasema hivi ni vitongoji vingine vya Rafah, mji ulioko kusini katika eneo la Palestina, ambapo zaidi wanagaza milioni 1 ni wakimbizi ambao wamekuwa wakilengwa katika maagizo haya ya kuwahamisha tangu siku ya Jumamosi asubuhi. Msemaji wa jeshi la Israeli pia amewataka wakazi katika eneo la Jabal kaskazini mwa eneo hilo kuhama na kwenda mara moja kwenye makazi ya magharibi mwa mji wa Gaza, imesema taarifa hiyo ambayo imeonya kwamba wanajeshi wa Israeli anakwambia watafanya kazi kwa nguvu kubwa katika eneo hilo. Na pia siku ya leo mlengo tawi la kijeshi la Hamasi limerusha video isiyo na tarehe ikimwonyesha kwa takriban sekunde kama 11 hivi mateka wa Israeli, uso wake ukionekana kuvimba. Na Vipodes mwenye umri wa miaka 51 alitekwa Oktoba 7 akiwa na mama yake ambaye aliachiliwa siku 49 baadaye. Na kule Chadi tunaambia takribani watu 10 wamefariki baada ya ushindi wa Mahamat Idriss Deby. Risasi zilizofyatuliwa usiku wa kuamkia leo hii wanakuambia kusherehekea uchaguzi wa Mahamat Deby zimesababisha angalau vifo vya watu 10 na watu kadhaa kujeruhiwa, kulingana na vyanzo kadhaa vilivyohojiwa na RFA. Wizara ya Afya ya Chadi kwa sasa inazuia hospitali kutoa taarifa kwa waandishi wa habari, jambo ambalo limevikasirisha vyama vya waandishi wa habari. Wanasema kwamba uongozi wa vyombo vya habari vya Chadi vimeeleza kusikitisha kwake kwa laani tishio kubwa, anakuambia kwa uhuru wa vyombo vya habari pamoja na umoja wa waandishi wa habari wa Chadi, anakuambia ulizungumza juu ya kizuizi cha haki katika umma. Katika suala hilo, waraka kutoka katika Wizara ya Afya unaokataza hospitali kutoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu majeruhi na waliofariki kufuatia ufyatuaji wa risasi, anakuambia kwa furaha zilizorushwa na askari pamoja na raia wenye silaha baada ya kutangazwa kwa matokeo ya muda ya uchaguzi wa urais licha ya maelekezo ya makao makuu ya jeshi katika Wizara ya Usalama. Waziri na msemaji wa serikali ameomba hospitali kutothubutu kabisa kutoa habari kwa waandishi wa habari na kuwa na utu, heshima kwa binadamu. Watu wanaojikubali wanaweza kujielewa vizuri kulingana na waziri huyo, lakini siri ya matibabu inawakataza wafanyakazi wa afya kutoa habari juu ya afya ya wagonjwa, kabla ya kukumbusha kuwa ni marufuku kunasa picha au video hospitalini bila idhini. Na nchini kule Ivory Coast tunaambiwa kwamba rais wa zamani wa nchi hiyo Laurent Gbagbo kuwania uchaguzi tena katika mwaka wa 2025. Rais wa zamani wa Ivory Coast aliteuliwa siku ya Ijumaa kuwa ni mgombea katika chama chake cha uchaguzi wa urais mwaka wa 2025, ingawa amepigwa marufuku kuwania kwa sababu ya kifungo cha miaka 20 jela. Rais huyo ambaye alikuwa rais katika taifa hilo la Afrika Magharibi kuanzia mwaka wa 2000 hadi 2011 alikuwa rais wa kwanza wa zamani kukabiliwa na kesi ya uhalifu dhidi ya ubinadamu katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu mjini The Hague na kuachiliwa mwaka 2019 baada ya kutopatikana na hatia. Rais huyo mwenye umri wa miaka 78 hata hivyo alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela mwaka 2018 kwa kuhusika kwake katika uporaji wa benki. Alisamehewa mwaka 2022 lakini bado anakuambia hakuruhusiwa kugombea wadhifa wa umma. Chama chake cha PPA kimemteua hata hivyo kama ni mgombea wao siku ya Ijumaa. Katika hotuba ya zaidi ya saa moja, rais huyo alisema kwamba atahudumu muhula mmoja tu na kuchukua hatua za kukomeza ufisadi uliokithiri na kuifanya mahakama kuwa huru zaidi. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anakuambia kiwanda cha madini cha Tenke Kimeamua kuwahamisha zaidi ya familia 1,000 kutoka katika wilaya ya Mano Mapia kwenda Fungurume, umbali wa kilomita 1200 kutoka mjini Kolwezi. Wanasema hatua ya kampuni hiyo inakuja baada ya kiwanda hicho kutoka China kushutumiwa kwa uchafuzi wa mazingira kutokana na kiwanda chake cha shaba na kobaiti. Kwa kipindi kirefu watu wanaishi karibu na kiwanda hicho wamekuwa wakiripoti kukumbwa na magonjwa ya ngozi, kutokwa na damu puani na hata wengine kupoteza maisha. Mbali na hatua ya kuhamisha familia hizo, serikali katika jimbo la Lualaba imeunda kamati maalum kuchunguza kiwango cha madhara yaliyosababishwa na kiwanda hicho kwa watu. Jane, mmoja wa wafanyakazi wa kiwanda hicho, amepokea kwa furaha hatua ya kuhamishwa sehemu nyingine, akisema kwa muda mrefu amekuwa akilalamika athari ya kiwanda hicho ambacho kimesababisha watoto wake kupoteza maisha. Mashirika ya kiraia yamesema familia karibia 1500 kabla ya kuhamishwa zitalipwa fidia ya fedha kutoka katika kampuni hiyo. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba polisi katika mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia askari wawili wa hifadhi ya mlima Kilimanjaro Kinapa na Mgambo kwa tuhuma za kumuua kwa risasi kijana Temba. Temba ni mkazi wa kijiji cha Komela kilichopo kata ya Marangu Mashariki katika wilaya ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Mauaji hayo yanadaiwa kufanyika Mei 9 wakati mwananchi huyo akikata majani ya mifugo pembezoni mwa hifadhi hiyo. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha. Davita Raymond, mke wa Temba, amesema Mei 9 akiwa nyumbani mume wake alimwaga na kwenda kukata majani. Anasema tunaishi karibu na hifadhi. Aliondoka nyumbani majira ya saa 2:30 asubuhi. Nilikaa hadi saa 4 asubuhi sijamuona. Kabla ya hapo tulihisi milio ya risasi huko hifadhini. Nilikwenda kumtafuta alipokuwa akikata majani. Tulipanda misituni hatukumkuta, na simu yake tulipoipiga iliita mara kwa moja tu na ikakatika, baadaye ilizimwa. Tukaanza kuhisi ile milio ya risasi ni yeye alipigwa. Hivyo anakwambia tulijaribu kumtafuta kila mahali hakuonekana. Tulienda vituo vyote vya polisi hatukumpata. Baada ya wifi yangu kukaa kituo cha polisi mpaka majira saa 7 usiku ndipo tukapigiwa simu siku ya jana, yani juzi, kwamba ameonekana na mwili wake upo hospitali ya KMC. Amesema ndugu yao alifika hospitali alikuta ni kweli kapigwa risasi kichwani. Hanes Kesi ni mmoja wa wanakijiji alieleza wananchi kuwa baada ya wananchi kupata taarifa kwamba Temba ameuawa na askari, walioamua kuandamana kwenda zilipo ofisi za Kinapa kupinga mauaji hayo. Anasema nilienda chumba cha kuhifadhia maiti, tulishuhudia tukio na ndugu zao kwamba mwenzetu kafariki dunia kwa kupigwa risasi kichwani. Akizungumzia tukio hilo, Kamanda Maigwa siku ya jana amesema ni kweli, anakwambia kumetokea tukio ndani ya hifadhi ya Kinapa. Kwa sasa tunawashikilia askari wawili na mgambo mmoja kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya raia aliyekuwa ndani ya hifadhi hiyo. Uchunguzi wa tukio hilo unaendelea mpaka sasa, mwili haujafanyiwa uchunguzi kutokana na vurugu zilizotokea siku ya jana. Hivyo ni waombe ndugu aje mwili ufanyie uchunguzi wa madaktari ili taratibu nyingine za kupelelezi ziendelee. Kamanda Maigwa amesema niwahakikishie wananchi, sisi kama polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya haki ya jinai tutahakikisha kesi inaenda kwa mujibu wa sheria na uhalali wa tukio hili utaeleweka. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amewataka askari kuacha kutumia nguvu kupita kiasi kupambana na wananchi.